Vijana wa kiume mkitaka kukaa vizuri, weka agano na macho yako. Ni kweli Mungu alisema tamaa ya mwanaume itakuwa kwenye macho, lakini weka agano kwenye macho yako. Kila ukiona mwili wewe unaanguka.
Yesu.
Hapana. Vingine sio wanawake, vingine tengeneza agano lako na Mungu kwenye macho.
Ya shetani ashindwe.
Wako wanaume waliopona macho yao. Hata binti akijifunua anamwambia vaa vizuri mpendwa.
Makubwa.
Hata ukiwaona wazinzi uone kama wamevaa nguo. Na nyinyi wamama msiwatege wanaume. Na nyinyi wadada msiwatege wanaume. Mwingine anavaa tu vile kwa ajili ya kutega.
Oh my God. Oh my God.
Kushinda sana kanisani ni kutiana umaskini.
Mekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena? Kuna nini?
Jumatatu kanisani. Sisi tuna kakolokolo gani hapo Jumatatu mazoezi ya kwaya sijui nini na nini na nini. Jumanne fellowship. Jumatano Bible study. Alhamisi mazoezi ya kwaya. Ijumaa usafi kanisani.
Jesus.
Jumamosi mazoezi ya kwaya tuimbe Jumapili. Jumapili ni ibada mpaka fellowship. Mwaka mzima una masaa 4 unashinda kanisani mwaka mzima. Hapo unajua kufanya nini? Baba onekana, Mungu naomba nionekanie, Mungu naomba niwezeshe, Mungu naomba nifanikishe. Yaani Mungu naomba fanya hivi. Mungu anakuangalia anasema wewe mwanangu wewe kafanye kazi.
Hey.
Hii kushinda hapa saa nyingine unapoteza muda.
What?
Nenda kafanye kazi.
How? How?
We unakaa hapa, nenda kapige kazi. Ondoka asubuhi, nenda kwenye vijaruba, rudi saa 12 jioni.
What?
Yaani wewe ukikosa kuja kanisani siku mbili siku tatu sio kesi.
Continue.
Hamna mtu atakaye kutenga. Yaani wewe una hatimiliki ya kushinda hapa masaa 24.
Hapana. Nimekataa hiyo.
Wako wenye hatimiliki wale pale wachungaji.
Hakuna.
Wao ndio washindage hapa masaa yote. Wao wanatakiwa kula hapa. Wa madhabahuni wanakula vya madhabahuni. Wewe sio madhabahuni, unataka uje kula hapa. Bwana asifiwe. Alafu mkija hapa ni kuanza kutusema ambao hatujaja kanisani. Yaani wale hawajagi hata fellowship. Yule amechaguliwa mzee wa kanisa hajagi fellowship, hajagi seli, yani yupo yupo tu. Ndio ana hela kuliko wewe. Wewe unayekuja kanisani kila siku, Mungu unaye, hela hauna. Nini? Maarifa haiko. Ndio maana Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Shida nini? Kuna mahali tumekosea. Kuna mahali tunamtafsiri Mungu vibaya. Wewe hamna kazi unayofanya. Ukiamka asubuhi, umemaliza kufagia nyumbani kwako, umemaliza vitu vyako, yani unaangalia tu muda ufike, umeshakula ugali wako na matembele pale, huyo unakuja tu kanisani. Ukifika hapa hamna hata mnachofanya, mna nusu saa nzima ya kuchapa umbea, mumseme mchungaji na mwinjilisti, mumseme na mama fulani, yani mkimaliza mtuseme, mtusimange, mkimaliza hapo ndio mnaanza jamani, yani tu Mungu atusamee, watujua vema Bwana. Mungu anawajua nyie ni wavivu. Sikiliza, ili uzao wako uweze kwenda, ziko sheria na kanuni.
Oh.
Sheria za utajiri hazitaki watu wavivu.
Hiyo imetosha.
Kanuni ya utajiri haitaki watu wanalalalala bila utaratibu. Kanuni nataka amka mapema, nenda kafanye kazi, ikifika jioni njoo mshukuru Mungu umeshatafuta hela.
Mungu wangu.
Pale shambani, geuza shambani kwako ndo madhabahu yako.
Yesu.
Mwambie Bwana ninakuabudu wewe hapa. Jumamosi ndo njoo kwenye mazoezi. Unaimbaga tu wimbo huu mwaka ni wa kwako. Hauwezi kuwa mwaka wa kwako.
Umelala umekaa mahali, lazima iko kanuni inayokutaka wewe huu mwaka uwe wa kwako.
Correct.
Nataka nikwambie jioni ya leo, kama kuna kanuni inazuia wewe usifanikiwe, anza kupambana na hiyo kanuni mapema. Anza kuichapa hiyo kanuni. Yaani sio mtu akitaka kukutafuta anasema unamtafuta nani? Fulani. Ah, kanisani nikamwangalia. Yaani umekuwa kama vile mchungaji. Kamwangalie kanisani, utamkuta.
Jesus.
Wewe hata sio palishiweka. Ah, tunakuja tu kumsaidia. Unakuja kumsaidia besti, kafanye kazi.
Pia mi sikatai, najua vizuri shida ya wanaume ni macho. Mwanaume akishaona kitu, akili inapotea. As long as ameona kitu na amedevelop interest kwa what he has seen, network inaenda mteja. So kulingana na huyu mama anasema ya kwamba for any man to succeed, for any man to have his principles and his objectives achieved, shida ni macho. Anasema wanaume wakijua kutumia macho wanaweza fanya decisions zenye ziko poa. So kitu unafaa kujua leo ni kwamba as long as macho yako itakupatia tamaa, padri anasema we kama mwanaume jua you will land in trouble. Anasema kitu ya kwanza, macho inaweza kukufanya ukuwe msherati. Kitu ya pili anasema macho inaweza fanya utamani kitu yenye si ya kutamani. So weka ukijua, na hiyo amesema atarudia, wacha akili yako ifikirie, macho kazi yake ibaki kuona. Anasema ukijaribu kuacha macho ifanye kazi ya akili utajipata kwa matata, na ni ukweli men. Na pia amewarn ladies, don't set traps zishike hao wanaume. Usivae tu kwa sababu unataka kushika attention ya hao watu. Kwa sababu kulingana na huyu mama anasema ya kwamba men wanakuanga weak sana ikifika ni time yenye tamaa imewazidi. So the simple thing is here, and advise all genders, wanaume mtumie macho pamoja na akili. Na anasema ladies, msiweke mitego, msivae nguo za kutrapa wanaume. Cause anasema mwanaume akishaona kitu na imfurahishe, tamaa tayari inamjaa. So anasema wewe usivae tu manguo zenye zitafanya mwanaume akuwe chizi akikuona. Unaona? Teachings ni hizi, na kama wewe unafikiria ati takuletea hapa video zingine za matusi, maybe wewe request tu. But watu wanasema hizi teachings ndio wanataka saa hii. Wanataka vitu zenye zinajenga maisha, vitu zenye zinajenga ndoa yenye wanaishi saa hii. So wewe jua this is the kind of videos watu wanataka saa hii, kwa sababu hata kanisani mahubiri ilibadilika. Hapa tuko kanisani hii, ukiangalia huyu madam anahubiri akiwa kwa madhabahu, na the kind of teachings zenye anapeana ni hizi, kwa sababu this is what people need for a better life, for a better today and tomorrow. Stay tuned, na kuwa na drop ingine kesho, but make sure umesubscribe, umelike na umeshare, cause tunataka tugonge 30K subscribers very soon. For now, good night, enjoy your weekend.